The Globe Documentary. Emilio Stanley Mwai Kibaki. Hilo ndilo jina analojulikana rais wa tatu wa nchi ya Kenya. Alizaliwa Novemba 15 mwaka 1931, Katuiani Village, kaunti ya Nyeri. Babake mzazi aliitwa Kibaki Kithinji na mamake Teresia Wanjiku. Alibatizwa na wanamishonari na kupatiwa jina la Emilio Stanley na Wataliano. Alijulikana kama Mwai Kibaki kwenye maisha yake ya halisi na ya utotoni. Safari ya kuanza shule iling'oa nanga hapo kijijini Katuiani. Alikamilisha miaka miwili kisha kujiunga na Karima Mission School iliyoko karibu na Othaya Town. Kabla ya kuingia Mathari School, kwa sasa ni Nyeri High School. Kati ya 1944 na 1946 alisomea carpentry, yaani fundi wa mbao na masonry. Baada ya hapo alijiunga na Mangu High School. Baadaye Mwai Kibaki alijiunga na chuo kikuu cha Makerere University mjini Kampala, Uganda, aliposomea Economics, History and Political Science na kupata shahada yake ya kwanza. Baadaye, baada ya kumaliza masomo yake, alibakia nchini Uganda akifanya kazi kwa Company of East Africa, ambapo alipata scholarship na kuenda kusomea London School of Economics. Mwaka wa 1961 Kibaki alifunga pingu za maisha na Lucy Muthoni na kubarikiwa na watoto. Historia yake Mwai Kibaki na siasa. Licha ya kuwa mbunge wa Othaya, Kibaki amewahi kuwa naibu waziri wa fedha, mwenyekiti wa tume ya mipango, waziri wa biashara na viwanda na waziri wa fedha. Moi alipoingia madarakani baada ya kifo cha Jomo Kenyatta, Kibaki aliteuliwa kuwa makamu wa rais. Mwaka wa 1988 Kibaki alianza kuwa na mvutano na rais mstaafu Moi. Mwaka huo alivuliwa wa makamu na rais na kupelekwa Wizara ya Afya. Mwaka wa 1991 Kibaki aligura chama tawala cha KANU na kuanzisha chama cha Democratic Party. Katika uchaguzi wa urais wa mwaka wa 1991 Kibaki alikuwa watatu na mwaka wa 1997 akaibuka wa pili. Ndoto yake ya kung'ang'ania urais ikazidi kung'aa na kuendelea kukaza bidii. Kibaki aliingia mamlakani mwaka wa 2002 na kufaulu kipindi cha pili kama rais. Uchaguzi huo ulipingwa vikali na chama tawala cha upinzani ODM na kusababisha kuundwa kwa serikali ya nusu mkate. The Globe Documentary. Usiku wa Aprili 21 ndiyo aliyofariki dunia Rais Mwai Kibaki
It is my sorrowful duty to announce to the nation the passing on of His Excellency Emilio Mwai Kibaki,
akiwa na umri wa miaka 90 tu. Kifo chake kilitangazwa na Rais Uhuru Kenyatta mnamo Ijumaa Aprili 22 adhuhuri,
notable father figure in the chronicles of our nation, a leader who strove so hard and accomplished so much for this country.
wakati wa kikao na wanahabari katika ikulu ya Nairobi. Rais aliomboleza mtangulizi wake kama kiongozi shupavu aliyetekeleza kazi kwa ustadi na bidii, hususani katika mawala ya uchumi wa nchi, demokrasia na kutetea ustawi wa Wakenya wote kwa jumla. Rais Uhuru alitangaza kuwa taifa litamwomboleza marehemu Kibaki kuanzia asubuhi Aprili 22, akidokeza kuwa bendera zote za Kenya Zitapeperushwa nusu mlingoti katika afisi zote za kiserikali. Rais Mwai Kibaki anachukuliwa kama kiongozi anayeigwa kwa njema. Anakumbukwa kwa kutetea utimilifu wa malengo ya soko la pamoja la Jumuiya ya Afrika Mashariki na ukombozi wa biashara kwa raia wa nchi washirika wa Jumuiya ya Afrika Mashariki. Moyo wake wa dhamani na ushirikishi wa imani yake na kiuchumi iliimarishwa ustawi na uchumi katika mpaka wa Kenya na mataifa jirani. Rais Mwai Kibaki anakumbukwa na bado ataendelea kukumbukwa katika mioyo za Wakenya, kwani sifa zake zimehifadhiwa katika kitabu cha kuhifadhi kumbukumbu. Alikuwa kiongozi shupavu na mzuri katika siasa za Kenya, aliyeliongoza taifa hilo katika maendeleo makubwa sana kiuchumi. Kuteuliwa kwake kwa muhula wa pili mwaka 2007 kulitia doa uongozi wake baada ya mpinzani wake Honorable Raila Amolo Odinga kupinga matokeo yake ya uchaguzi mwaka huo. Rais Mwai Kibaki alisifika kwa kufufua uchumi wa Kenya uliokuwa umeporomoka, ingawa kipindi cha uongozi wake kuliibuka na vurugu mbaya sana ilisababisha umwagaji mkubwa wa damu kufuatia mvutano ulioibuka mnamo mwezi Disemba mwaka huo 2007. Uchaguzi uliomrudisha tena madarakani. Aliongoza Kenya kuanzia mwaka 2003
Mimi Mwai Kibaki naapa kwamba nitakuwa mwaminifu kwa Jamhuri ya Kenya na kuitumikia kwa moyo wangu wote, na kwamba nitahifadhi, nitailinda na kuitetea katiba ya Kenya.
hadi mwaka 2013 na kustaafu kama shujaa aliyepigania nchi yake kwa utawala. The Globe Documentary. Wanasemanga kizuri hakidumu. Ndugu zetu wa Kenya wanapitia hali ngumu sana kwa kumwomboleza rais wa tatu wa Jamhuri ya Kenya. Kidonda chao bado hakijapona, nao tena unaangushiwa msumari moto na kuwatoa machozi. Baada ya kumwomboleza rais wa pili Mzee Moi, miaka haijapita mingi baada ya kumwaga. Ninapofika hapo na simulizi yangu, ninasema Mola hana lolote la kumnyoshea kidole. Anatimiza malengo yake mwenyewe. Kuwa sisi sote tuko safarini, kila siku tuwe tayari, na hatujui siku wala tarehe. Usia wangu ni umpende mwenzio kwa dhamani yake bila ubaguzi wowote. Naitwa Kevin Wekesa, mwandishi na msimulizi wa simulizi hii. Nifate kwenye mitandao yote ya kijamii kama The Globe Documentary. Usisahau kufanya kitendo cha ungwana na kukumbusha tu, nipe sapoti yako kwa kusubscribe kwa hii channel, like, comment and share. Tukutane katika simulizi nyingine, inshallah majaliwa.